Naye anatumikia taifa. Mwalimu fundi aliyejenga hapa naye analitumikia taifa, anajenga nchi hii. Uongo kweli? Mkulima anapolima naye anafanya nini? Kwa nini mtumishi wa serikali akifikisha miaka 60 apewe pension, mkulima aliyemlimia chakula yeye asipewe pension? Kwa nini? Tumesema kila mtu anastahili pension kwa sababu taifa hili tunalijenga wote. Taifa hili halijengwi na watumishi wa umma tu. Linajengwa na mchoma mkaa, linajengwa na mponda kokoto, linajengwa na askari na linajengwa na mwalimu. Linajengwa na kila mtu. Mimi nimekuwa mbunge miaka 5, nimepewa milioni 271. 272 ya ustaafu. Huyo askari anafanya kazi miaka 25 anapewa milioni 30. Ni haki? Alafu huyu risasi ikipigwa hapa, sisi tutakimbia kuokoa maisha yetu kuelekea huku, yeye atakimbia anaifuata risasi ili atuokoe sisi. Wamekula kiapo cha kufa, wametulinda sisi. Ndio maana mimi nimesimama hapa nao wananyeshewa. Huu mkutano sio wao, wananyeshewa ili mimi niwe salama. Sasa hawa shida yetu na wao ni ndogo tu, kwamba CCM wanawatumia vibaya, ndio hapo tu tunatofautiana, lakini tunajua is a noble job, ni professional kabisa. Unakuta kabunge kaviti maalum kanalipwa mshahara milioni 18, posho kwa siku 600,000 ndio mshahara wa huyu bwana kwa mwezi. Hawa mabwana tangu 2015 walipewa posho 300,000, haijawahi kuongezeka mpaka leo. Alafu mbunge anakaa bungeni badala ya kujadili hotuba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo azungumze kuhusu maisha yao watu, azungumze kuhusu nyumba zao, azungumze kuhusu mishahara yao, mbunge anazungumza kuhusu eti mama ametukana. Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi, hotuba inageuka mama anatukana badala ya kujadili maslahi ya watu hao. Tuna nchi hapa au ni wabunge wa kupeleka bungeni? Tuko kwenye matatizo, na matatizo haya yanatuhusu wote, kuanzia walimu, askari, mwananchi wa kawaida. Tanga mmeumizwa zaidi kwa sababu hili eneo ni eneo ambalo lilipaswa kuwa eneo tajiri kuliko maeneo yote, kwa sababu ya nature ya bandari, ardhi mlionayo na viwanda mlivyokuwa navyo. Tutabadilisha hali hii, tutabadilisha hali hii. Tunahitaji kwanza tupate uchaguzi huru, haki, tushindane kwa haki. Election ni sahihi, nyosha mkono tuone kwamba uchaguzi hauna maana tena kwenye nchi. Uongo kweli? Na hata tukifanya uchaguzi hatuwezi kushinda, na kama hatuwezi kushinda tunanyang'anywa. Wananchi, sauti yako inaporwa, hakuna wa kukusikiliza. Kwa hiyo nikisema no reforms, kumbe mnaelewa, mmeshaisikia, kumbe mnafuatilia mambo. Sasa huyo aliyekuwa anasema Korogwe sio wajanja ni nani? Korogwe no reforms. Haitoshi sauti, no reforms. Tunataka mabadiliko ya sheria, tuingie kwenye uchaguzi. Sisi Chadema hatukimbii uchaguzi. Lissu amepigwa risasi 16 akasimama, anaweza kukimbia uchaguzi? Anakimbia uchaguzi Lissu? Na sasa hivi wamemweka ndani kama kujaribu kumtisha. Rafiki yangu mmoja alisema hivi, pombe inayoitwa gongo ukiiweka ndani muda mrefu inakuwa kali zaidi. Kwa hiyo pale walipomweka ni kama gongo imewekwa store. Uongo kweli? Yaani ndio inakuwa kali, yaani chuma kikitoka ni balaa. Na walimweka ndani wakifikiri sisi tutakaa ndani tuendelee kulia. Mimi nimesema wewe mzee kaa ndani, sisi tunawagonga huku nje. Gonga, donoa, gonga. Wangapi mnasema tuendelee na ziara, tuendelee na ziara? Nyosha mkono tu. Wote mnaunga mkono? Kwa ndugu zangu, yaani chuma kikitoka ni balaa. Na walimweka ndani wakifikiri sisi tutakaa ndani tuendelee kulia. Mimi nimesema wewe mzee kaa ndani, sisi tunawagonga huku nje. Gonga, donoa, gonga. Wangapi mnasema tuendelee na ziara, tuendelee na ziara? Nyosha mkono tu. Wote mnaunga mkono? Kwa ndugu zangu wa Tanzania, miaka 63 ya CCM imetosha. Hawana uwezo wa kubadilisha nchi hii. Hawawezi kupata.
Mwingi, naona kuna uteni uteni hapo. Makamu mwenyekiti Wa kamati ya Tone Tone Mheshimiwa Boniface Jacob anahesabu tone tone kutoka Upaleni. Wapale ndio wanaongeza kwa ubaili, lakini nao wametoa tone tone zao hapo. Hao watani wa Kipale nao wametoa tone tone. Kwa hiyo zinahesabu hapa. Naona Masai Patrick Ole Sosopi ndio amefika kuhesabu. Risiti. Asante, hizi ni tone tone. Tone tone kutoka Upaleni.
Nyingine hiyo.
Namna hiyo. Nyingine hiyo hapo 5,000 hiyo hapo mezani imeongezeka nyingine hiyo. Safi safi. Anataka na fomu. Watu wote wanatakiwa wajaze fomu. Msiondoke, tunatangaza. Bwana afande, tumemaliza mkutano sasa hivi ni matangazo tu. Kwa hiyo afande, hata usijali.
Ndani ya dakika 5 tu tumepata 161,000. Jipigieni makofi. Nasema tumepata 161,000. Tone tone ya leo Same mmetisha.